Tupo kwenye usafiri hapa, tunaelekea Avic Town ambako balozi wa UK, rais wa klabu ya Young Africans na makamu wa rais na mtendaji mkuu wametangulia kule. Hapa kwenye gari tuko staff wa Young Africans, tuko directors mbalimbali hapa kwenye idara tofauti tofauti, tuko staff wengine wengine, na challenge ambayo tunaifanya hapa, usafiri ambao tunaotumia kwenda nao Avic ni daladala. Ni daladala, si ndio?
Costa.
Ni Costa daladala, ni Costa.
Daladala ni chombo ni Costa inayofanya ni Costa.
Okay, ni Costa. Tunataka tuulize staff wa Young Africans, lini mara ya mwisho walipanda usafiri wa namna hii? Na kwa kwanza tunaye mkurugenzi wetu wa fedha kwanza hapa, Sabri. Sabri, mambo vipi?
Ah, safi mkuu.
Bana, mara ya mwisho wewe kupanda usafiri wa namna hii kwenye safari zako za kawaida ilikuwa lini?
Miaka 20 iliyopita kabisa.
Miaka 20 iliyopita. Bana, hii tupo 2023. Kwa maana yake mara ya mwisho Sabri kupanda usafiri wa namna hii ni 2013, eh?
2003.
2003, miaka 20 iliyopita.
Video ni UDA.
Kipindi hicho ni mauda tu. Haya, hapa tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick, pita pita kwa mbele, ambaye atueleze bana. Mpe Alwatan. Simon, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana, tunaelekea Avic na tumepanda Costa hii. Nataka tupate experience yako, mara ya mwisho kupanda Costa school bus ilikuwa lini?
Jana asubuhi.
Ah! Ngoja, ngoja, ngoja. Ulikuwa unaenda, ngoja. Ulikuwa unaenda wapi Simon? Ah, ngoja, ngoja. Ulikuwa unaenda wapi Simon?
Natoka nyumbani nakuja ofisini.
Ofisini.
Kona amevaa nguo gani?
Okay. Jana ulikuwa umevaa nguo gani ukipanda usafiri huu?
Nilikuwa nimevaa suti kama kawaida.
Bana, mkurugenzi wa sheria anachokizungumza na sura yake vinapishana. Macho yanamsaliti.
Mara ya mwisho kupanda Costa huyu ni school bus. Ndio zile zile zinaandikwa si school bus ni nini senti ni nini.
Pale pale sisi tunapokaa kuna daladala, umeona? Masaki Posta. Kwa hiyo unatoka pale.
Kwanza ametaja anapoishi. Nafikiri umeelewa kodi sasa. Mkurugenzi wa sheria ametoa kodi kwamba anaishi Masaki, anafanya kazi Posta. Nitakuja kumuuliza mtu anaitwa Charito, unajua anaishi wapi, anafanya kazi wapi. Subiri hapo hapo. Tunaye mkurugenzi hapa wa wanachama Haji Mfikirwa, naye atueleze. Bwana Haji, vipi?
Shwari kabisa.
Bwana, mara ya mwisho kupanda daladala lini ndugu yangu?
Kupanda daladala au kupanda Costa?
Kupanda Costa.
Kupanda Costa mara mwisho ilikuwa safari ya Kigali.
Safari ya Kigali Rwanda. Ito hiyo pia ya kikazi kama leo, itoe hiyo. Pesa zako za kawaida lini ulipanda?
Ni muda mrefu kidogo kwa sababu hata safari za mikoani tunapanda mabasi makubwa, sio Costa kama hivi. Kwa hiyo kama unamaanisha usafiri wa public sio muda mrefu sana. Tukienda Tanga tunapanda usafiri wa public, tukienda kwetu Bagamoyo hapo Costa kama hizi.
Sasa umesikia kuhusu muda mrefu, kuhusu miaka 20. Njoo sasa nikuonyeshe wataalamu, waandamizi. Chukua. Njoo sasa nikuonyeshe waandamizi. Mabingwa kabisa. Hapa tunao timu ya media. Na huyu ni, tuliza kamera Prima, tuliza kamera. Tunayo timu ya media, na hata kwenye namna ya kukaa kwenye hii Costa unaweza ukaelewa kwa nini walikimbia sasa nyuma wakati kati ziko free wakawahi nyuma. Huku ni level ya waandamizi. Bwana Frank vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, mara ya mwisho kupanda Costa ilikuwa lini?
Wiki hii tu, wiki nimepanda. So, kwa sababu Buza ndio usafiri wetu. Ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nauli 500 tu. Kwa hiyo chapo tu ndio usafiri wetu.
Ya nini utumie gharama kubwa?
Na sasa umeelewa maana ya waandamizi. Ametoa kodi anapoishi na nauli anayotumiaga kutoka Buza kuja Posta kazini. Alfani vipi?
Safi, mambo vipi?
Mara mwisho kupanda Costa lini?
Ah, hii ilikuwa jana usiku.
Ulitoka wapi kwa unaenda wapi?
Ah, jana usiku nilikuwa natoka ofisini narudi nyumbani Kibamba.
Sikia neno kibamba.
Bana, Posta Kibamba.
Hiyo ni sehemu iko da. Sikia.
Hiyo ni sehemu ya Dar au Pwani?
Ah, ile ni da.
Dar Pwani.
Da.
Au Dar nje ya mji.
Mimi naishi da lakini pembeni kidogo.
Bwana, kuna pembezoni ya daa.
Mimi nakaa da pembeni kidogo. Da pembeni kidogo.
Bwana, tunaye Tony Jakanyanga hapa. TJ vipi?
Shwari bwana.
Baba mwisho kupanda Costa League.
Ah, mimi muda mrefu sana. Mimi muda mrefu mno nishasahau.
Sawa, muda sana.
Last time tulipanda mwaka jana. Ni mwaka jana ndio nilipanda ya mwisho. Mwaka jana nilipanda ya mwisho. Tena baada ya kupata ajali.
Ya boda boda.
Baada ya kupata ajali ya bodaboda, Tony Jakanyanga akaachana na kabisa na mchongo.
Una mwandamizi huyo hapo mbele.
Sasa nakwenda kwa mwandamizi senior kabisa. Huku nyuma watu wamesikia kuhusu nauli pia za daladala kutoka Buza kuja Posta.
Usa sasa pala dada muuliza nauli.
Bwana, eti nauli ilikuwa shilingi ngapi pale Masaki Posta?
Shilingi 400.
Hiyo si nauli ya zamani hiyo.
Hamna ndo so unanibishi.
Hiyo nauli ya zamani mheshimiwa.
Hiyo ndo nauli yetu sisi.
Tunakupa nafasi ya kurekebisha hilo. Hiyo nauli ya zamani bwana.
Mimi sirekebishi. Hiyo ndo nauli yetu sisi. Wewe muulize mtu yote. Tunapanda naye asubuhi.
Bwana, tunaye Godlisten Anderson Chicharito. Ulisikia Lady Jaydee alivyoimba nyimbo ya Haya? Ulielewa maana ya haya? Na namleta kwako ya haya.
Dereva kula kulia tu, hamna kusimama kwenye taa.
Anashuka enda wapi?
Ni mwema.
Utashuka muda kurudi. Atashuka muda kurudi, twende wapi? Tunaenda kazini.
Muda wako wa kazi umeisha bro. Eti. Muda wake wa kazi umeisha.
Bana, huyo aliyesumbua kidogo mahojiano anaitwa World Cup.
Bosi wake.
Muda kurudi, muda kurudi. Hajawahi kufika Aviki. Twende ukapaone Aviki. Huyo aliyesumbua kidogo mahojiano anaitwa World Cup au kijana wa Sabri. Kijana wa Sabri. Huyu ndio mfanyakazi pekee kutoka asubuhi mpaka mchana anakumbatia laptop. Hatujawahi kumuona Akila. Wewe ushamuona Akila?
Kumwangalia, naruhusiwa kwenda kumwangalia.
Ushawahi kumuona Akila World Cup?
Sijawahi kumwona hata akiongea.
Muonyeshe World Cup. Chuma hicho hapo hicho. Na hapa tunavyoongea naye ameikumbatia pia laptop. Ameikumbatia pia laptop.
Twende kwa chuma.
Chuma cha dunia.
Ndio maana wote.
Yaani Sabi aliyomleta yule aliona kama ameajiri Argentina.
Kwa
Yaani Messi.
Oh, Messi.
au kocha wa Messi.
Ewa, teacher vipi?
Kama kama mzuka.
Shwari. Shwari.
Sauti imeshuka ghafla.
Sauti imeshuka ghafla.
Kwa nini? Ndio sauti yangu.
Bana, kabla hatujampa Chicha swali ambalo tuko nalo leo. Bana, ugeni wa leo ni balozi kutoka nchi gani?
Uingereza nchini nyumbani.
Uingereza ni nchi gani?
UK, United Kingdom.
Ni nchi gani?
Ni mjumuisho wa nchi yaani visiwa mbalimbali ambavyo viko pamoja. Sio nchi kama nchi.
Physics imekaa eh?
Ya haya yuko vizuri.
Sasa msemaji, kuna kitu wewe hujakielewa kuhusu mkurugenzi. Ukimalizana na yule nitakuja kukuambia.
Mkurugenzi nani?
Okay.
Mkurugenzi wa sheria.
Kuanzia maisha aliyokulia alivyo kosa.
Kuhusu kupanda kosta.
Sawa. Tunataka tumuulize ya haya. Tumuulize ya haya swali lingine tofauti kidogo. Ukiangalia hili kosa ilivyo kwa familia ambazo uko nazo, wake na watoto, unahisi unahitaji kosta ngapi kuendesha maisha yako?
Sijaelewa mwanangu, yani. Sijaelewa swali. Swali sijaelewa mwanangu.
Kuangalia au usafiri. Basi tutoe wake, watoto tu ambao uko nao eh?
Angekuwa mwanamke angekuwa na watoto wangapi? Bwana nisikiza ndugu yangu.
Sasa maswali yako mawili, tunaanza na lipi?
Nimeamini kama unatakiwa ndugu zako uishi nao sasa wewe ni wewe ujijue. Inaonekana mimi sijijui.
Basi tusaidie kwa watoto ambao uko nao, unafikiri unatakiwa upate kosta ngapi ili uweze kusafiri nao?
Na ole wako wakane wanao. Ole wako
Mimi nakumbuka nyumbani pale na watoto wangu nawafundisha mpira hapo kama 35. Kwa hiyo kosta moja haitoshi, inabidi ziwe mbili.
Kosta mbili ya haya.
Ambao nawafundisha mpira wale wadogo wadogo ndo wanakuwa
Sio timu, watoto wako.
wakuzaa mimi.
na ole wako wakane.
Wakuzaa wewe.
Mungu anakuona.
Ah, mimi IST yangu inawatosha.
IST na sisi abiria wanne. Dereva watatu.
Wanawake wanafundisha inawezekana ni mama zao pia unaweza ukawauliza.
Abiria 1 tu 4. Hawa wanne anaosema Chaito ni watoto wake wa Mbeya tu. Hatujagusa Tanga, Morogoro, Mwanza, na Dar es Salaam hatujagusa. Hapo ni tumegusa Mbeya tu watatu mimi niliwaona. Hatujafika pia kwenye maongezi.
Mimi ninachofahamu
Swali lingine ambalo umeulizwa na Amani. Ya haya ungekuwa mwanamama. Sasa hizi una watoto wangapi? Kwa unavyojiona. Yaani kwa mambo yako yalivyo ungekuwa mwanamama.
tatizo linakuja, unajua mimi sio Mungu yani. Mungu si ndo kaniumba hivi.
Mimi ngoja nimjibie bwana.
Mungu angeniumba vile pia labda huwezi jua ingekuwaje.
Ngoja mimi nimjibie.
Eh?
Angekuwa nao 35 kila mmoja na baba yake.
Hiyo ingekuwa Pemba sasa huko.
Huyo aliyejibu anaitwa Jecha. Ndio mfanyakazi pekee wa Yanga ambaye staff hatujui ameingiaje, hatujui anaishije, yaani tunamuona tu na yumo tu. Yaani tunamuona tu. Na ndio mtu pekee ana email ya ofisi. Unaelewa bana? Na ndio wa kwanza kufika na anachelewa kutoka. Sasa hapo unaweza usielewe. Unaweza ukajua labda huyu Jecha ofisi iko Posta, anaishi Masaki. Huyu Jecha anaishi sio Kongowe. Viki kwa mbele. Kongowe ni mbele. Yaani anaishi mkoa wa Pwani. Yaani anatoka Pwani anakuja kuajiriwa Dar es Salaam.
Toa ngoma huko.
Jecha vipi?
Fresh mambo hivi.
Swali.
Fresh ndugu yangu.
Bwana, usafiri kama huu kule kwenu Kimanzichana Kibiti kule.
Muulize tu nauli. Nauli shilingi ngapi?
Nauli shilingi 1200.
Na ule 1200. Yaani hiyo kwenda na kurudi au kuja tu?
Kwenda tu hiyo.
Kwenda kwao na ule 1200 sana. Gari haina HR, tungepa mkataba huyu jamani. 1200 kwenda na kurudi 2400 kwa siku moja.
Anakaa mbali.
Kwa mwezi ni shilingi ngapi Sabri?
2400 mara tatu kama 700,000 hivi. 7 na 20.
Kwa mwaka ananunua gari.
Lakini hiyo Jecha haimpi shida kwa sababu anaweza kuja mjini akaenda Oysterbay kumchukua CEO.
Yaani Jecha katika matukio yake ambayo yameweka historia ni hili.
Ilikuwa Chamazi.
Aliamka kwao Kimanzichana, akaja Posta, sio kufanya kazi, akaja kumpitia rais wa Yanga waende naye Chamazi kwenye mechi.
Salamanda.
Sio kama unaelewa. Yaani katoka Kimanzichana akaja Posta kumpitia rais, alafu sio kwamba tu ilishia hapo, akamrudisha Posta, alafu yeye akapanda daladala akaenda. Makofi kwa Jecha.
Kuna ya sio hiyo.
Yasio ilikuwaje?
Ya sio
Mnipe hiyo.
Ya sio katoka Chamazi kampeleka sio wapi?
Jecha, geukia kamera.
Mikocheni nyumbani. Alafu yeye akarudi daladala akarudi Masichana. Huo ni Jecha.
Kuna kaka yetu aitwa Kibwana.
Jecha ana mahaba mazito. Hayo sio mapenzi, ni mahaba. Yanga imemkaa moyoni. Na huyu ndio
Hapo alipo anaweza kuwa na bukta ya Yanga.
Alivaa juzi. Juzi alivaa bukta kwenye kanzu. Nani? Wewe nani Muslim?
Muslim tukamwambia kama una bukta ya Yanga.
Kavaa kanzu ya bukta Yanga. Sasa inaonekana unapenda Yanga ndio hadi bukta ume kwenye kanzu.
Okay.
Mfanyakazi pekee anayesajili wanachama lakini hela tuione.
Sasa
Hiyo nyingine sasa hiyo.
Bwana Jecha juzi kanifata, anaelezea mchakato aliopitia Oktoba kusajili wanachama sio mia ngapi mia ngapi mia ngapi. Akaenda kufanya presentation kwa CEO. CEO akamwambia watu gani hao wamesajili? Watu wachache kweli kweli. Yeye akajua anaenda kupata maujiko.
Kamtana chuma.
Watu 300, watu wachache kweli kweli.
Ameshindwa kujua kwamba sio hata 1.5 B ambayo tumekusanya, akasema hamna kitu.
Hela ndogo sana hii.
Sasa watumia.
Sasa tushazungumza na waandamizi wote, lakini pembeni yangu hapa kuna mdada yupo.
Semeni mashallah.
Mashallah.
Semeni mashallah.
Mashallah, mtoto wa
Mashallah.
Semeni habibti.
Amina. Habi.
Amina, mambo?
Poa.
Kama hujaolewa vile.
Hili swali la daladala siwezi kukuuliza kwa sababu ufanani nalo.
Ndio tatizo. Yeye kwanza kuchelewa huku ni kisa yeye. Yaani kupanda ngazi ndio daladala akapata shida.
Wasalimie
Amin.
Hebu mwambie kwanza ni nani, watu hawajui ni nani huyo.
waambie hi.
Waambie wananchi hai.
Wananchi hai.
Hawajui ni nani huyo.
Huyu ndo Maokoto.
Amani, una swali lolote kwa Amina hapo? Na kila nikimwangalia maswali yangu yanaisha. Hafanani na daladala, hafanani na chochote, mambo ya Buza hajui. Ah, huyu amesoma kule UK.
Soma UK.
Okay. Kule.
Ndio maana anaongea Kiingereza kila baada ya
Yeye ndio anajua mtoto wangu anaishi wapi.
Kwa ndugu yake balozi au?
Huyu mtoto wangu anapoishi UK jirani na yeye.
Yaani Amina kila baada ya maneno matatu nasikia of course the ila kikutana na sio haongei.
Sasa niwape sifa moja ya Amina. Amina ndio mfanyakazi pekee wa Yanga anayezielewa kodi za injinia.
Kama mtu anatupa
Kama kuna mtu anajua kumsoma injinia kwenye kutupa watu, Amina ni namba moja. Injinia ukimwomba hela ukiona amekwambia cheki Amina, umeisha. Umeisha. Hiyo hela hamna.
Au nitampigia Amina.
Au utaongea na Amina. Nenda chuma kile kamuone Amina.
Ukienda Jumatatu kumuona Chuma.
Na ukitaka kujua Amina ni mzoefu, huwa hashtuki na hiyo taarifa. Yaani ukimfuata kama bwana rais kanituma nikufuata unipe milioni 1, hashtuki. Anakupokea. Akishakupokea anakutengenezea tumaini feki. Uone kwamba taarifa anazijua na analifuatilia. Ana siku zake mbili hizo. Kama sio Jumatano, Ijumaa. Check me on Wednesday. Kama sio hiyo, check me on Friday. Umeisha.
Wewe Sinza, kuna mzee mmoja anaitwa Magneto.
Nani?
Mzee mmoja anaitwa Magneto. Huyo mzee Magneto yeye anauza vyuma vya kavu. Sasa yeye na mke wake wanakodi kama Amina anavyosema na president. Ukileta vyuma vya kupima, kama hana hela anaandika kimemo. Chini akiandika Magneto ujue hela upewi. Unamwona njoo baadaye. Kwa hiyo akiandika mpe hadi 50,000 Magneto. Kwa hiyo akifika kule mke wake akisoma, baba njoo jioni. Kodi, kwa hiyo engineer leo atakuwa na kodi yake ambayo hatujaijua bado. Ambayo Amina anayo.
Amina, umewezaje kummaster engineer? Yaani ukaelewa hapa anadanganya lakini wewe upo comfortable. Umewezaje?
Hayo sio kweli. Engineer ni mtu
Na kifua cha kuweza kuhimili kutudanganya wewe umetoa wapi?
Hayo yote sio kweli.
Mdada mrembo namna hii.
Hayo yote sio kweli. Hayo mmetunga. Engineer ni mtu mtoaji sana.
Eh?
Mtoaji sana.
Alokataa ila kodi.
Anatoa. Ana kodi.
Bwana, kuna story moja muhimu sana. Tije tuambie Amina alikuwaje? Amina alikuwaje?
Amina aliambiwa mtafutie huyu mtu nyumba, mtafutie sijui nini. Ndani ya muda fulani huo umempa sawa. Huyo mtu siku ile Ijumaa hiyo akaja. Mvua ilikuwa inanyesha vizuri. Amina akasema, jana tumeshindwa kabisa yani. Mvua umeona inyesha? Sasa tumeshindwa kabisa kupata hela.
Hela
zinaloa.
Lakini mvua ilinyesha. Yaani mtu alielewa. The first kwamba yule mtu alielewa.
Tupo. Hello, hello, hello. Kidogo kidogo kidogo. Tupo na Lastiboni wa Kibwana. Tupo na Lastiboni wa Kibwana Martha. Martha, mambo?
Poa, vipi?
Huyu ndio mfanyakazi pekee. Sasa hii ndio ofisi. Ndio mazingira tunayopitia kila siku haya. Haya. Hapo sasa. Hasa hiyo ndo Yanga hiyo. Sasa kama hajakuja kwa Amina, hapa tunaye pia Lastiboni wa CEO anaitwa Justina. Huyo ndio Justina.
Niliwahi kumkuta Justina anatuma hela huku analia.
Ndio huyu Justina
Yaani anatoka machozi.
Yaani Justina ndio mfanyakazi pekee wa Yanga aliyeishi muda mrefu, miaka 8 sasa hivi. Yaani miaka 8. Miaka mingapi? Miaka 17. Sasa huyu Justina, huyo unayemuona hapo Justina huyo, Kufanya kazi kwake Yanga miaka 17 kumemfanya aone Yanga ni kama timu ya nyumbani kwake. Yaani akiwa anatoa 10,000 ni kama anatoa familia yake. Anaumia nayo. Inamuumiza 10,000 ya Yanga. Yaani kuna wakati anajisahau.
Nimekuta huyu anambembeleza, anambia usiogope, toa tu.
Yeah.
Tulipigwa faini.
Yaani kuna wakati
Faini si ya nini? Justina anatoa hela analia.
Justina anachanganya na mahitaji ya familia yake na Yanga. Yaani hata akiwa nyumbani kwake akitoa hela ya chakula anawaza. Imetumika nyingi sana hii.
Yaani Justina akiwa ananunua karoti nyumbani, kuna karoti anatoa za bonus. Yaani kama anavyotoa bonus Yanga. Hizi karoti ni za bonus.
Pembeni hapa kuna binti umeona muda mrefu anacheka cheka na mtandio mweusi na shati cheupe. Huyu anaitwa Mariam Msheri. Ni dada yake na goalkeeper wetu Abu Twalibu Msheri. Huyu Mariam kwanza tulimwajiri sisi Yanga kama msaidizi wa CEO. Baada ya miezi miwili Mariam akahama idara, akaenda idara isiyojulikana. Tukawa tunamuona ofisi anakuja lakini haongei na babu.
Naomba nibadilishe kamera upande, kuna upande nataka ni urekodi wakati tunaongea.
Mrekodi vizuri.
Kuna upande nataka ni urekodi.
Na huyu.
Au endelea.
Huyu sasa sio Mariam. Huyu anaitwa Zayana. Yeah. Kaweka na pose kabisa. Huyu Zayana natamani niongee mambo yake ila kesi yake inaweza ikaisha mwakani.
Basi turudi huko.
Au nimpe nafasi Sabri amzungumzie Zayana.
Muongelee Zayana sasa.
Muongelee Zayana sasa.
Uti wa mgongo wa Yanga. Ali, acha nikurudishie mwenyewe bwana.
Mzee Sadi, hebu mzungumzie Zayana kidogo unavyomfahamu. Zayana ni huyu hapa. Zayana ni huyu hapa unayemuona. Leo amevaa mtandio wa kijani.
Hawa wanaotuchonganisha ALLY Kamwe.
Sisi
tumuongelee Zayana. Tutamweza kesi yake?
Nasemaje? Huu ndo mtu pekee ambaye anaweza akanuna mchana usiku.
Mpaka usiku wa manane.
Leo amevaa nguo za kijani
kuonesha kwamba yeye ni Yanga.
Sio Yanga, Yanga sana. Sasa Zayana
hajawahi kurekodiwa au kupigwa picha. Twende kwa
Mike hawezi kaja huko. Mzee Sadi, tuelezee unavyomfahamu Zayana.
Bismillah.
Kapiga bismillah. Jambo zito hilo.
Kwanza ni dada ambaye anajituma, anapambana. Muda mfupi uliopita tumemsikia rais wetu akimtambulisha kwa balozi kwamba yupo pale sio kwa sababu ya ajenda, yupo pale kwa sababu ana uwezo wa kufanya kazi, na sisi tunaamini kwenye hilo kwamba dada yetu hana jambo dogo, ni kwamba linapotakiwa jambo la kupeleka atalipeleka inavyowezekana, na hanuni, anaongea na watu wote, hata kama ukimwasilisha anacheka tu.
Kwa neno moja.
Bana, hizo sifa unazisikia hapa ametoa Mzee Sadi kuhusu Zayana. Amesema ni dada nini mpambanaji, anajituma. Sasa wakati Mzee Sadi atoa hizi sifa, niliona kama Haji Mfikirwa anataka kuongeza neno. Kama anataka kuongeza neno. Haji, hebu ongeza neno kwa Zayana.
Kwa neno moja tu unaweza ukasema ni uti wa mgongo wa taasisi.
Yaani huu.
Ukisikia Yanga ikune uti wa mgongo, ule utamu unaousikia ni sawa na ukimgusa Zayana.
Ongeza Zayana. Yaani Zayana ndio utamu wa Yanga au unasemaje? Au utamu wa Yanga upo kwa Zayana? Au Zayana ndio yupo kwenye uti wa Yanga.
Sasa bwana Ali, nataka nikupe kisa cha Amina, hicho hadi sifa yake nyingine ambayo hujaijua vizuri.
Amina.
Wadau wanaweza kaja
Wakawa wamuelewa Amina ni nani? Amina ni huyo. Twende. Endelea naye, sauti inasikika huko.
Amina bwana ndio mfanyakazi pekee wa Yanga ambaye alikuwa na uthubutu wa kumlipa mtu hela zake nyingi. Huyo mtu akaenda hotelini alafu akataka kwenda kuzichukua aje kumlipa mtu mwingine.
Amina amefanya hivyo. Ndio mtu pekee amefanya hivyo, nimeona. Amina akafanya hivyo.
Na anaweza.
Nimeona sio bado anaweza kufanya.
Na anaweza.
Akakukabidhi milioni 5, baadaye akakupa milioni 1, 4.
Na anaweza.
Ngoja kwanza,
Bana Priva. Mimi kama sijaelewa.
Unafanya kazi Yanga, unafanya kazi wapi?
Mimi kama sijaelewa. Hebu ngoja, aje muulize amesemaje?
Yaani Amina ana uwezo, alikuwa sio ana uwezo, alishafanya hicho kitu. Alimlipa mtu hela nyingi tu pale ofisini, akafurahi, akasaini madokumenti yote, akaenda hotelini kupumzika. Amina akaenda hotelini, akachukua zile hela, akaja akamlipa mtu mwingine pale pale ofisini. Kwa hiyo sio kwa utapeli. Hizo ndo zile kodi zinazosema za president. Yaani kuna kodi ilikuja akaitafsiri akaielewa, akatekeleza.
Amina.
No comment. Yanga bingwa.
Au Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yaani ndio amaliza hapa. Ushaelewa kwa Yanga bingwa.
Yaani ulimpa mtu alafu ukazipitia ukampa mtu mwingine.
Na yule akawa mpole.
Yaani kwenye kuaje yani?
Na yule akawa mpole.
No comment, Yanga bingwa.
Sasa hiyo kazi alikuwa Justina akaishindwa.
Masa kaenda
Hii kazi ilikuwa ya Haji na Justina. Yeah? Kazi hiyo walipewa Justina na Haji Mfikirwa.
Usiendelee, Justina ni huyu.
Na Haji ndo aloanzisha conversation. Kweli ilikuwa heavy amount. Wakaamua kwenda kuichukua.
Ilikosewa.
Kwa bahati mbaya ilikosewa, alikuwa anatakiwa kupewa hakuwa huyo. Sema alisainishwa document. So tulikuwa tuna ushahidi. The rest is history.
Hakuwahi kuitumia pesa.
Ali wewe ungeweza?
Hawezi Ali hawezi.
Yaani hiyo bunge.
Ali kwanza wewe ungekukuta wapi?
Ngoja, nilikuwa ukitaka kujua maneno yangu nimetoka kuongelea nikakwambieje kwamba huyu akiwa anaongea maneno ya Kiswahili lazima weke la Kiingereza.
Ali. Wewe.
The next is history.
Wewe ungekuwa sasa hivi wanakuta Bagamoyo.
Yani
Yaani ungekulipa saa moja leo ungekuwa ushafika Bagamoyo. Unatafuta msaada. Uenda kwa mamako. Yaani ukifika kwenu unajifikiria zangu.
Yaani huyo mtu ilikosewa hela.
Hata uhesabu.
Ilikuwa sio kiwango chake atakuwa pewa.
Yaani kwa mfano upe milioni 100 sasa hivi hapo umeshasainisha afu wewe unadai milioni 5. Wewe si ungekuta labda
Sana.
Ah.
usoga huko.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Bwana huyu ni mama yake Jecha lakini mmesahau.
Ilikuwa wapi?
Mimi nataka kusema jambo moja.
Karibu, karibu.
Mimi kitu kimoja nataka kusema. Mtu anaweza kumfafanua vizuri na kumuelezea Zana kwa undani ni Jecha peke yake.
Yes.
Kutoka upande wetu wa Pemba. Sasa Jecha, kwa sababu Jecha ni swahiba. Swahiba wake.
Yaani wewe imagine Jecha anavyozungumza uswahiba wa Jecha na Zayana.
huyu ndo Zayana.
Jecha tunamtuma feri akasajili wanachama. Jioni anakuja na kindoo cha samaki cha Zayana.
Yaani uswahiba sio kitoto.
Eh?
Naomba umrekodi Jecha.
Swahiba sio kawaida.
Watu wamfahamu Jecha. Naomba muonyeshe Jecha.
Jecha huyu hapa. Jecha, naomba angalia kamera.
Huyu ni kijana kabisa halali wa Zana. Yaani Zana na nyoka wake lakini huyu ni
Jecha ni mfanyakazi pekee aliyejitambulisha mwenyewe Yanga nzima bila kutambulishwa na mtu yoyote.
wewe Zana ile kesi.
Yaani hiyo ni sifa ya pili ya Jecha. Yaani ni mfanyakazi pekee ambaye alijitambulisha kwa kila mtu mwenyewe.
Uliza Zana. Uliza Zana. Mpogolo huyu Jecha alienda kambini bwana. Alipofika kambini akafuata kiti manager. Babu mimi ni mfanyakazi wa Yanga naomba vifaa. Sasa ikabidi nipigiwe simu Chicha. Huyu nani mchezaji mpya au? Mbona anadai vifaa? Mimi simjui. Nikampigia Swaiba. Ah, huyo kijana wangu. Kijana wangu.
Bana, alipata vifaa kwa mzee Mpogolo.
Mpogolo anadai mimi, huyu nani? Mchezaji mpya nafasi gani? Sasa striker ndio tulikuwa hatuna. Striker ndio tulikuwa hatuna, unajua nikawaza. Injinia akaenda striker jioni.
Tukajua strike.
Uliza sana, sana kila siku.
Mimi siku ya kwanza Jecha amenifuata. Ameniambia, bana, nielekeze jinsi ya kusajili wanachama.
Wewe sasa.
Nikaona huyu ni mtupe kwa Zayana.
Kumbe kwa mama yake.
Nikamwambia mtaalamu wa hayo mambo ni Zayana.
Kumbe kwa mama yake.
Zayana akafuata katikati ya kazi zake. Dada, mambo poa. Nifundishe usajili wanachama. Zayana alimwangalia, huyu nani? Katoka wapi?
Ulipiga toba sana.
Anataka wanachama leo leo, wewe nani? Ukitaka Jecha hajui kasirika.
Zahara akamjibu shiti. Jecha alichokifanya akavuta kiti, akaona yuko bize, akamsubiria pembeni pale mpaka 12 jioni kaka yupo naye. Anaambia nifundishe kusajiliwa na
Alwata ni vipi tena?
bwana, ameshafika hawa eh?